Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kueleza katika kikao chetu cha jana cha majlisi hii adhim ya Aba Abdillahi Al-Hussein, tulizungumzia juu ya mtu ambaye anaitwa Muhammad bin al-Ash'ath bin al-Qais al-Kindi. Hii familia nzima hii ya huyu Al-Ash'ath ibn al-Qais al-Kindi ni familia ya kinafiki, ni familia ya khawariji na ni familia ambayo Ahli Sunna wal Jamaa wanaipenda sana. Maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa ukisoma katika vitabu vyao wamemiminia sifa kubwa sana huyu mzee aitwaye Al-Ash'ath ibn al-Qais al-Kindi kwa hoja tu kwamba alikuwa ni sahaba kutoka Yemen, lakini matendo yake yote mabaya na machafu au yale yaliyojiri kupitia kwa familia hii wanayafumbia macho. Ndio tukasema kwamba mapenzi yao wa Ahlul Bait alayhimus salam ni mapenzi ya mamba kukutafuna huku machozi yanabubujika kwenye macho yake. Kwa hivyo, kwa kuwa sitaki kurefusha majlisi hii na kikao hiki cha kueleza yale yaliyojiri katika Karbala na kuyaunganisha kwamba ni mazao au ni zao la kikao haramu cha Saqifa Bani Saida cha kinyang'anyiro cha ukhalifa, sio uchaguzi wa ukhalifa, kwa sababu ulikuwa hakuna uchaguzi, kulikuwa kuna kinyang'anyiro cha ukhalifa kati ya Ansari na Khazraji na baadhi ya Muhajiruna ambao walijitokeza kwa siri kwenda kushirikiana na Ansari katika kinyang'anyiro hicho cha ukhalifa. Naam, kwa ufupi, huyu sahaba Al-Ash'ath ibn al-Qais al-Kindi alikuwa na watoto wake watatu wakubwa na maarufu katika tarikh. Mmoja wao ni mwanamke, wawili ni wanawake, mmoja ni mwanamme maarufu hawa. Wa kwanza anaitwa Qutailatu binti al-Ash'ath. Huyu Qutailatu bintu al-Ash'ath ibn al-Qais al-Kindi ni yule ambaye aliolewa na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akamwacha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama kwenye kile kisa al-ma'ruf, naam, cha kihistoria. Na huyu Kutaila baadaye alirtaddi akajiunga na Musailama al-Kadhab, na badala yake labda alitubia akaolewa na Ikrima ibn Abi Jahlin. Tutakuja kueleza kuza mbele kwa nini huyu aliachwa na kwa nini aliolewa na Ikrima katika kikao kingine insha Allah. Kwa kifupi, Qutailatu binti al-Ash'athi kwa mujibu wa sheria ni katika ummahati almu'minin, kwa sababu aliwahi kuwa mke wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama, na hatujui kwa nini aliolewa na Ikrima baadaye, lakini haya ni masala mengine tutapenda kuja kueleza katika vikao vingine vya darasa insha Allah. Mtoto mwingine wa huyu sahaba al-Ash'ath ibn al-Qais al-Kindi alikuwa anaitwa Ja'datu binti al-Ash'ath ibn al-Qais al-Kindi. Ju'datu au Ja'datu ni maarufu kwa sababu alikuwa ni mke wa Imamu al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, Imamu al-Hasan al-Mujtaba, na huyu ndiye yule aliyehusika kumpa sumu Imamu Hasan na akafa kwa sababu Muawiya alimpa hongo la kumwambia kwamba ukimuua al-Hasan utaolewa na mwanangu Yazidi ambaye ndiye atakayekuwa khalifa. Ndio nikasema kwamba kuna uhusiano muhimu kati ya utawala wa Saqifa Bani Saida, kwa sababu Muawiya alichaguliwa kuwa gavana wa Syria wa Sham, na aliyemchagua ni khalifa wa pili Umar bin Khattab, akamweka pale kama ni gavana wa Sham. Kwa hivyo uhusiano mkubwa uliopo kati ya Muawiya na Umar ndio uhusiano uliopo kati ya utawala wa Saqifa Bani Saida na Bani Umaya ambao walihusika kukiua kizazi cha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo Judatu baada ya kumuua Imamu al-Hasan akaenda kwa Muawiya ili apewe alichoahidiwa, yani kuolewa na Yazidi na zile pesa alizoahidiwa. Akasema amma almal a'tainak, tutakupa pesa, tutakupa mali tuliyokuahidi, lakini kumuoa mwanangu hapana. Ikiwa sisi hatukuamini wewe kwa Al-Hasan, vipi nitakuamini kwa mwanangu Yazid? Kwa hivyo haikuwezekana tena. Naonesha tu kwamba familia hii ni family ni mbaya sana, kwa sababu huyu Ash'ath mwenyewe sahaba huyu alishiriki katika kumuua Imamu Ali alayhi salam. Alishiriki katika vita vya Siffin dhidi ya Imam Ali alayhi salam, na alikuwa ni mpinzani na mnafiki na mtu ambaye anamchukia Imam Ali dhahiri shahir. Vitabu vya tarikhi vimethibitisha hayo. Kwa sababu majlisi hii ni kwa ajili ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, tutaeleza kwa kifupi tu juu ya familia hii. Pointi yangu ninakuja kwa huyo mtoto wake mwingine ambaye anaitwa Muhammad ibn al-Ash'ath ibn al-Qais al-Kindi, ambaye alihusika moja kwa moja na kumuua Imam al-Hussein alayhi salam katika Karbala. Na tumeona katika darasa iliyotangulia kwamba maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa wanasema kwamba Muhammad ibn al-Ash'ath ibn al-Qais al-Kindi ni nani? Ni thiqatun kana thiqa, alikuwa ni mtu wa kuaminika na alipokea hadithi kwa masahaba wengi kina Zubairi, Aisha na wengineo. Kwa hivyo upokezi wake wote unakubaliwa, hadithi zake zote alizozipokea zinakubaliwa, kama alitoa tafsiri inakubaliwa. Na kwa mujibu wa maneno yao Ahli Sunna wal Jamaa wanasema alipokea riwaya juu ya saumu, juu ya hukumu za saumu, kwa pia zinakubaliwa. Kwa hivyo kwa kifupi, Ahli Sunna wal Jamaa wanachukua dini yao, akida zao kutoka kwa wauaji wa Imam al-Hussein alayhi salam. Tutakuja kuona Shimri bin Dhi Jawshan na Umar bin Saadi, maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa wanasema nini juu ya watu hawa. Kwa hivyo huyu Muhammad bin Ash'ath al-Qais, tukisoma habari zake, kana Muhammad ibn al-Ash'ath bin Qais al-Kindi shaqiqu Qais bin al-Ash'ath, ni kaka wa Shaqiqu bin al-Ash'ath. Alikuwa na kaka yake mwingine akaitwa Qais bin al-Ash'ath. Ahadul afrad alladhina la'ibu dawran fi waqi'ati Karbala, ni mmoja katika wale ambao walishiriki kikamilifu katika vita vya Karbala dhidi ya Imam Hussein. Wa mimman hayya al-ardhiyya al-munasiba liwaqa'i Ashura, ni katika wale waliopambana wakatayarisha na tukio hili la Karbala la kumuua Imam Hussein. Wa min alladhina katabu al-kutubu li Yazid, na ni miongoni mwa watu waliomwandikia barua Yazid. Huyo Muhammad bin al-Ash'ath ibn al-Qais al-Kindi ni miongoni mwa watu waliomwandikia barua Yazid. Wa talabu biittikhadhi ijraati akthara hazman dhidda nahdhati al-Imam al-Hussein alayhi salam, wakamtaka Yazidi atekeleze mipango kabambe dhidi ya harakati za Imamu Hussein. Sasa mtu wa aina hii, ndugu zetu wa Al-Sunna wal Jamaa wanampenda, wanasema ni mwaminifu na kwamba inajuzu kuchukua dini kutoka kwa mtu kama huyu. Sasa ukiwaona watu wana msimamo kama huu, anakuja kukwambia kwamba yeye anampenda Imam Hussein, unamwambia hanian lihubbika lilHussein, congratulations, hongera kwa mapenzi yako juu ya Hussein alayhi salam. Naam. Kwa hivyo vitabu vinasema kama kana yatawalla qiyadat alquwati allati alqat alqabda ala Muslim bin Aqil, ni miongoni mwa watu ambao walishiriki pamoja na kikosi chake kumkamata Muslim bin Aqil na kumuua Muslim bin Aqil kabla ya kufika kwa Aba Abdullah al-Hussein. Tuzungumza mambo haya ili mrejee katika tarehe muone viroja hivi. Ikiwa huyu ni mmoja aliyoshiriki katika vita vya Karbala, ni mmoja katika walioshiriki kumkamata Muslim bin Aqil wakamuua, halafu unakuja kuambiwa na Imamu Ibn Hibban na maimamu wengine wakubwa wa vifaru vya hadithi vya Ahlusunna wal Jamaa kwamba mtu huyu ni thika, anaaminika. Anaaminika nini? Dini yake dini gani tena hiyo? Baada ya kumuua Muslim bin Aqil, baada ya kushiriki kukata kichwa cha Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, atakuwaje iwe ni chanzo, ni vyanzo vya dini yako mtu wa aina hii? Sasa miongoni mwa sababu ambazo sisi wengine zilitufanya tuhame kwenye Ahlusunna wal Jamaa ni haya mambo kama haya, kwamba vipi utachukua dini yako wewe kwa wauaji wa kizazi cha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukisema haya wanakasirika, sijui wanamkasirikia nani sasa. Sasa haya yote tunaeleza ili muelewe kwamba dini ambayo mnafata imejengeka misingi yake kwa habari ambazo zimetolewa na watu kama hawa walioshiriki kukiua kizazi cha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaamini kwamba wale wote ambao walishiriki katika kumuua Imam Hussein, kukiua kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni wanafiki. Kwa hivyo hatuwezi kuchukua dini yetu kutoka kwa wanafiki, wala hatuwezi kuwapenda wanafiki.
Naam, tukisoma habari hizi nyingine katika kitabu cha Maqatil at-Talibina an Musa bin Abi Nu'man, jaa al-Ash'ath ila Ali yasta'dhinu alayhi faraddahu Qambaru fa adma al-Ash'ath anfahu fa kharaja Ali wa huwa yaqul ma li wa laka ya Ash'ath, amma wallahi law bi'abdi Thaqifin tamarrasta laksha'arrat shu'airatuka. Naam, hapa inaonyesha uhusiano aliokuwa nao huyu al-Ash'ath na Amir al-Mu'minin. Alikuja akaingia na akatokea Kambar akamrudisha, lakini alitoka Imam Ali akamuona kwamba hakuwa akiridhika kurejeshwa na Kambari, akamwambia Imam Ali, mali walaka, nani mimi na wewe ya Asa, ewe Ash'ath, laiti ingekuwa kuna mtumwa wa Thaqifu, kabila la Thaqif, na basi laksha'arrat shu'airatuka, naona ungezinduka hisia zako. Naam, qila ya Amir al-Mu'minin wa man ghulamu Thaqif, nani kijana huyu wa Thaqif uliyomkusudia? Qala ghulamu yalihim la yubqi ahlu baiti min al-arab illa adkhalahum dhulla. Qila ya Amir al-Mu'minin kam yali wa kam yamkutu? Qala 20 in balaghaha. Naam, kuonesha utabiri wa Imam Ali alayhi salam ulitimia, naam, baada ya kuzaliwa huyo kijana ambaye ana uhusiano na Bani Thaqif. Naam, ama katika kitabu Al-Kafi kuna riwaya an Ali bin Yaqtin amman dhakarahu an Abi Abdullah as-Sadiq alayhi salam, anasema innal Ash'ath bin Qais sharika fi dami amir al-mu'minin, kwamba la Ash'ath bin Qais, baba huyu Muhammad bin Qais, alishiriki katika mauaji ya amir al-mu'minin. Wa ibnatahu Ja'datu sammat al-Hasan, na mtoto wake ambaye ni Ja'datu alimpasumu Imam Hasan alayhi salam. Wa Muhammad ibnuhu, na mtoto wake Muhammad wa kiume, sharika fi dami al-Husayn, alishiriki katika mauaji ya Imam al-Hussein. Naam. Ama katika Maktal al-Hussein cha Imam al-Khawarizmi, Imam Hussein katika alipokuwa katika Karbala, rafa al-Hussein sautahu, kuna riwaya kwamba Imam Hussein alinyanyua sauti yake, waqal, akasema Allahumma inna ahla baiti nabiyik, ewe Mola wetu, we sisi ni katika kizazi cha mtukufu cha mtume wako, wa dhuriyatahu, na kizazi chake, wa qarabatuhu, na watu wa karibu na mtume, faqsim man dhalamana wa ghasabana haqqana, basi faqsim, hukumu man dhalamana, wala tudhulumu, wa ghasabana haqqana, na wakaichukua haki yetu, innaka sami'un qarib, wewe ni mwenye kusikia na uliokuwa karibu. Fasami'aha Muhammad bin Ash'ath, Muhammad bin Ash'ath la'anahu Allah, aliposikia maneno ya Imamu al-Husaini alayhi salam akimshtakia Mola wake kwa ukuruba wake na mtukufu mtume na kwamba yeye ni katika kizazi cha mtume, faqal, akasema huyu lain, ya Hussein, ewe Hussein, wa ayu qarabatin bainaka wa baina Muhammad, una ukaribu gani wewe, una ujamaa gani baina yako wewe na Muhammad? Kama kwamba kwa Kiswahili cha kwetu pwani, anamjejea Imam Hussein, anamdharau Imam Hussein, kuonesha kwamba kijana huyu alikuwa ni mbaya. Pamoja na yote haya, maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wanatuambia kana thiqatun, yani unatia signature kwamba huyu alikuwa ni mwaminifu. Kwa hivyo kwa jambo lolote lile analolifanya mtu huyu ni sawa tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo ipo haja ndugu zangu, kila inapofika mwezi huu wa Muharram, Waislamu kukusanyika na kukumbuka tukio hili la Karbala. Tukio la Karbala limeficha mambo mengi sana, ndani yake mna haki kubwa ambayo imejificha. Wanafiki waliotabiriwa kuuharibu Uislamu baada ya mtume walidhihiri katika kisa cha Karbala. Katika kisa cha Karbala kuna masahaba walioaminika kuwa ni masahaba waliotupokelea hadithi nyingi katika vitabu vya Waislamu, wanaonekana Karbala wakiwa katika jeshi la Yazidi lililokuja kumuua Imam Hussein alayhi salam na kizazi cha mtume. Wanakataa. Kwa nini nyinyi mnashiriki katika majlisi hizi? Kwa sababu wanajua kwamba kama majlisi za Karbala, kama majlisi za Ashura, kama majlisi za Muharram zikizungumzwa kielimu, zikizungumzwa kama zilivyo, hakuna mtu ambaye atabakia akawa ni msunisuni hivi. Atajua kwamba masahaba walishiriki katika kumuua Imamu al-Hussein, atajua kwamba matabiina walishiriki katika kumuua Imamu al-Hussein, watajua kwamba hawa hawa masahaba, baadhi ya masahaba nakusudia, sijakusudia masahaba wote, na baadhi ya tabiina waliorawi wakapokea riwaya nyingi ambazo leo imekuwa ni sehemu ya dini ya Ahlusunna wal Jamaa, walishiriki katika vita vya Karbala na walishiriki katika kukiangamiza kizazi cha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo huyu hapa Muhammad ibn al-Ash'ath ambaye ni batal kifaru katika ulimwengu wa hadithi na ulimwengu wa elimu za Ahlusunna wal Jamaa, ni mmoja katika wale ambao majemadari wakubwa waliomzunguka Imamu Al-Hussein na wakakiua kizazi cha Mtume. Na huyu Muhammad bin Ash'ath anahusika moja kwa moja na kulichoma kheima la wanawake waliokuwa pamoja na Bibi Zainab katika Karbala. Anaambiwa na Imam Ibn Hibbani na maimamu wengine, kana thiqatun, alikuwa ni mkweli muaminifu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hani'an lakum bihadha thiqa. Hongereni kwa huyu mtu huyu uaminifu wa Muhammad bin Ash'ath al-Kindi. Naam. Kwa hivyo akasema, akamwambia Imam Hussein, ya Hussein, wa ayu qarabatin bainaka wa baina Muhammad, wewe una ujamaa gani wewe na Mtume na Muhammad? Faqala al-Hussein alayhi salam, Imam Hussein alayhi salam akamjibu Muhammad bin al-Ash'ath al-Kindi, Allahumma inna Muhammada min al-Ash'ath yaqul, akasema yeye Mola wangu, hakika Muhammad bin al-Ash'ath anasema, innahu laysa baini wa baina rasulika qarabatun, kwamba hakuna baina yangu mimi na mtume wako ujamaa. Allahumma fa'arni fihi hadha al-yawm dhullan ajilan, ewe Mola wangu nioneshe siku hii ya leo, naona nioneshe siku hii ya leo udhalili wake wa haraka, huyu bwana awe dhalili mbele yangu. Fama kana bi asra min an tanaha Muhammad bin al-Ash'ath wa kharaja min al-askar, haikuchukua hata dakika chache baada ya kugeuka Muhammad bin al-Ash'ath akatoka kwenye kambi yake, fanazala an farasihi, akashuka juu ya farasi wake. Wa idha biaqrabi sauda, akajitokeza nge mweusi. Kharajat min ba'd al-juhratin, alitoka kwenye baadhi ya matundu pale mashimo. Fadarabatuhu darbatan tarakatuhu mutalawithan fi thiyabihi mimma fi, nge akamtafuna huyu Muhammad ibn al-Ash'ath, akawa damu zinamtoka zinamiminika kwenye nguo yake. Hapo hapo dua ya Imamu Hussein alayhi salam ikamkamata ikamshika na kumwangamiza Muhammad ibn al-Ash'ath. Na riwaya nyingine inaonyesha kwamba hakufa kwa nge, lakini nge alimtafuna. Wa dhakara al-Hakim al-Jushmiyu anasema innahu mata liyaumihi, huyu al-Jushmiyu anasema kwamba alikufa siku ile ile aliyotafunwa na nge. Walakinna dhalika ghairu sahih, lakini hii sio sahihi. Fa innahu baqiya ila ayami al-Mukhtar faqatalahu, alibakia mpaka katika zama za Mukhtar mwaka 66 al-Hijri. Faqatalahu Mukhtar bin Ubaidillah Thaqafi alimuua. Na wanaojua historia wanajua kwamba Mukhtar alikuwa akiwafuata wale wote walioshiriki katika kumuua Imam Hussein alayhi salam, alikuwa na yeye anawaua. Kwa hivyo huyu Muhammad bin al-Ash'ath bin Qais al-Kindi aliuliwa na Mukhtar. Naam, walakinahu baqiya mimma bihi fi baitihi, alibakia katika nyumba yake akiuguza jeraha na ugonjwa wa yule nge mpaka alipokuja kuuliwa na Mukhtar. Kwa hivyo hii ndiyo tarehe ndogo, historia ndogo ya huyu Muhammad bin Ash'ath al-Kindi, mmoja katika wauaji wa Imam Hussein alayhi salam na kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu azidi kumpa laana huko aliko. Na masikitiko yetu makubwa ni kwa wale waliobakia bado kwamba ni Ahli Sunna wal Jamaa, wakiwa bado hawajui nini kimetokea Karbala, wakiwa hawajui nini kinachosababisha Mashia kila mwezi wa Muharram kila mwaka wanazungumzia kisa cha Karbala, kwa sababu kisa hiki kina mambo mengi ambayo yamejificha na wamefichwa Ahli Sunna wal Jamaa. Hawajui kwamba kuna maswahaba walishiriki katika kumuua Al-Hussein alayhi salam. Wao radhiallahu anhum we radhiallahu anhum we radhiallahu anhum we radhiallahu, hata waliomuua Imam Al-Hussein alayhi salam wakakiua kizazi cha Mtume, wao ni radhiallahu anhum radhiallahu anhum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunazungumzia mambo haya na tukio hili la Karbala kuonesha wazi kwamba Karbala na mauaji ya Karbala mzizi wake ni ule ule unatokea kwenye Saqifa Bani Saida. Kwa hivyo Saqifa Bani Saida ilisababisha yote haya ambayo yalitokea Karbala na haya yote mnayoyaona leo ulimwenguni. Sababu ni aibu kwamba umma wa Kiislamu, mashekhe wa Kiislamu wanasema kwamba hatuwezi kuishangilia Iran kwa sababu Iran ni mashia. Akida yao wanatukana masahaba, wanawatukana wake za Mtume. Naona hatuwezi sisi kusimama na hawa, bora kusimama na Mayahudi na Manasara na nchi za magharibi kuliko kusimama na mashia. Tunawaambia hani'an lakum, pongezi kubwa kwenu kwa msimamo wenu, lakini huu sio msimamo wa Qur'an al-Karim. Msimamo wa Qur'an al-Karim ambao nyinyi Kwamba ni Ahlusunna wal Jamaa. Mkigusa Qur'ani na Sunna we, Qur'ani na Sunna we, Qur'ani na Sunna we, Qur'ani na Sunna we, hiyo Qur'ani na Sunna mnaielewa? Hiyo Qur'ani na Sunna mnaifahamu? Msimamo wa Qur'ani kwamba mtu haungwi mkono kwa sababu ni Ahlusunna wal Jamaa, au haungwi mkono kwa sababu ni Mnasara, mtu haungwi mkono kwa sababu ni Myahudi. Hapana shekhe, msimamo wa Qur'ani ni kuunga mkono yoyote aliyedhulumiwa na kumuunga mkono yoyote ambaye alikuwa katika haki. Ndiyo inavyosema Qur'an al-Karim. Irani kachokozwa. Irani ni katika dola ambayo haijawahi kuivamia dola ya nchi yoyote. Kwa hivyo anapokuja akapigwa, ndege zinarushwa kutoka nchi za mbali zinapiga Iran. Watu nchi inatoka wapi? Magharibi huko na ndege zake inakuja kushambulia taifa la Iran. Wewe unasema hawa ni nani? Rawafidh, ni Rawafidh, hatuwezi kuunga mkono Rawafidh. Wanatukana masahaba wewe, wanatukana masahaba wewe, wanatukana wake zake Mtume wewe, wanatukana masahaba Mtume wewe, hawaamini hiki wewe, hawaamini hiki. Sio msingi wa Qur'an al-Karim. Kama kweli nyinyi ni Waislamu, mlitakiwa mrudi katika misingi Qur'an al-Karim. Qur'an al-Karim inasema nini? Naam, tuisikilize Qur'an al-Karim inavyosema. Naam, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Sad, sura ya 38 aya 26, ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, hakika yetu sisi tumekufanya wewe uwe ni khalifa katika ardhi, fahkum baina nnasi bil haqq, hukumu baina ya watu kwa haki. Kwa hivyo tunachotakiwa sisi ni kufuata haki shekhe. Mtu aliyedhulumiwa tuna msapoti, tunamuunga mkono. Wala tattabi'u hawa, wala usifate matamanio ya nafsi. Yule kidogo ni mrefu, huyu ni mfupi, yule mweupe, yule mweusi. Uislamu haujali hizi tofauti ndogo ndogo hizi. Kinachojaliwa katika Uislamu ni haki na dhulma. Mtu amedhulumu, unasimama dhidi ya dhulma. Mtu yuko katika haki, unasimama na yeye anapokuwa katika haki. Fayudhillaka an sabilillah, usifate matamanio ya nafsi yakakupotosha kwenye njia Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum adhabun shadid, wale ambao wanapotea nje ya njia Mwenyezi Mungu wana adhabu kali. Bima nasu yaumal hisab, kutokana na yale waliyosahau siku ya hesabu. Kwa hivyo Iran wanapokuwa wanajilinda nafsi yao na mashambulizi ya nchi nyingine, unasema wewe huwezi kuunga mkono kwa sababu ni mashia. Huo si msimamo wa kisuni, huo ni msimamo wa kijingajinga tu hivi. Maanake ingekuwa kweli wewe ni msuni, ungeifuata Qur'an al-Karim na Sunna kwamba watu wanaungwa mkono wanapokuwa katika haki, hata akiwa ni kafiri, hata akiwa ni Myahudi, hata akiwa ni Mnasara, maadamu yuko katika haki, Uislamu una haki ya kumlinda mtu huyo. Na falsafa ya jihadi ilikuwa ndio hiyo, kuwalinda waliodhulumiwa, wawe Waislamu, wawe makafiri, wawe wa aina yoyote. Lakini kwa sababu hata usuni wenyewe hamuujui ni kitu gani, ndio tunakuoneni mnaweweseka tu katika dunia, mnaweweseka tu katika dunia, hamjui mnakifuata nini. Nikutakieni kila la kheri. Wassalatu wassalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati halat bi finaik alayka minni salam ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan azima. Barakallahu fikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.